Frida huenda labda nasikiza na huenda labda amezima simu yake kwa sababu sidhani kama hiyo ni network.
Mm. Mm.
Mara moja nasema tu apatikane huyo.
Please enter your password followed by the pound key.
Wacha nijaribu tena,
Thank you.
wacha nijaribu tena.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Huyo hapatikani,
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
hapatikani huyo, ni kama amezima simu. Labda amesikia Abdalla amemleta huku akazima simu. Bwana Abdalla,
Yeah.
huyo mkako ni kama amezima simu,
Amefanya?
amezima simu
Anaweza kuwa saa hii si anatarajia pengine mimi ndo nampigia na strange number.
eti. Okay, kwa hivyo simu yake imezimika.
Lakini ilikuwa inalia kwanza.
Haijalia, tumepata tu imezimwa.
Kwa mteja.
Haiko mteja hapatikani.
Sasa tutafanyaje?
Na si ndio huyo mteja hapatikani.
Sasa tutafanyaje?
Ingesema ni mteja hapatikani, hii ni imezimwa.
Tutafanyaje sasa?
Sasa kama tumpate wewe unataka tufanyaje Abdalla? Tena unaniuliza tena tufanyaje?
Ah, sawa. Sawa.
Bwana Abdalla, unajua wewe pia ueleweki. Ni nini ulikosea Frida?
Kwa nini?
Ni nini ulikosea Frida?
Si nimekuambia.
Umeniambia nini?
Nimekuambia tumekuwa na vita.
Ya, unaweza kuwa na vita lakini sababu ya vita ni gani? Hiyo ndo nataka kujua.
Marafiki na uongo.
Marafiki na uongo kivipi?
Ndio najaribu kueleza marafiki na uongo.
Wamefanya nini marafiki?
Wewe niambia umekuja uko mahali fulani kwa siku 9, alafu baada ya hiyo siku 9 nakuja kupata siku 7 hapo mahali haukuwahi kuwa. Nikikuuliza uanza kunitukana. Na ule mtu nimekupata na yeye nikimwangalia pia kwa kweli si hadhi yako. Na hii ni kitu kimekuwa ikiendelea kwa muda.
Mtu aina gani? Mwanamume ama mwanamke?
Mke.